Kesi mpaka tumeshindwa. Akasema hakuna mtu anayeweza kushindana na mimi. Sisi tunaingia mlango wowote, si hatuwezi kufanya chochote. Na ni kweli tumeshindwa, tumeenda Iringa tumeshindwa, tumekuja baadaye tumepiga magoti tukamwambia basi tunaomba tuvune miti yetu, kuna eka zaidi ya eka 100. Tumepanda miti ya kuvuna, amekata miti ile mingine baada ya asema tuonyesha kwamba sisi kama nyinyi mnanijua kama mimi ni nani. Amekata miti kama eka moja kwenye shamba la mama yangu, akaenda kukata kwenye shamba la mama mdogo, amekata kama eka kama mbili, kama eka 10 maeneo ambayo tulikuwa tunalima, akachoma moto.
Haya, ngoja kwanza.
Ndugu wanahabari, naomba msamaha kutokana na maneno niliyoyazungumza mnamo tarehe 20 Februari 2024 katika mkutano wa hadhara dhidi ya ndugu Joyce John Mhavile. Ndugu wanahabari, mimi naitwa Esau Simon Mhavile kutoka katika kata ya Lupembe, wilaya ya Njombe na mkoa wa Njombe, na pia ni mimi ambaye nimekuwa na migogoro kadhaa wa kadhaa katika miaka michache iliyopita na baadhi ya kesi bado zinaendelea. Mnamo tarehe 10 Februari 2024 nikiwa katika viwanja vya stendi ya zamani wilayani Njombe, mkoa wa Njombe, kuliitishwa mkutano wa hadhara uliohudhuriwa na watu kutoka sehemu mbalimbali na pia wanasiasa wengi walihudhuria. Ndugu wanahabari, mkutano huo uliitishwa na aliyekuwa mheshimiwa katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo ya chama tawala cha CCM ndugu Paulo Makonda ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa Arusha. Kufuatia mkutano huo, ndugu Paulo Makonda alieleza kuwa kwa mtu yeyote ambaye mwenye shida binafsi au mgogoro binafsi aweze kusema mbele ya mkutano huu na ili yeye aweze kusuluhisha au kutafuta ufumbuzi. Hivyo watu wengi walikuwa wakieleza shida zao, hivyo na mimi kupitia msukumo wa watu tofauti tofauti walionizunguka nikaonyosha mkono na kupewa fursa ya kuzungumza. Ndugu wanahabari, nilipopewa fursa nilizungumza kuwa Joyce John Mhavile alisema ifuatavyo: hakuna mtu anayeweza shindana na mimi. Sisi tunaingia mlango wowote, sisi hatuwezi kufanya chochote. Mbali na hayo, pia niliweza kusema kuwa ndugu Joyce John Mhavile amepola mashamba ambayo yalikuwa ya baba yetu ndugu Simon Aaron Mhavile, kitu ambacho ni uongo kwa kuwa mashamba yalikuja kuthibitika kuwa ni ya ndugu John Mhavile ambaye ni baba wa Joyce John Mhavile na si Simon Mhavile ambaye ni baba yangu mimi. Ninakiri kuwa mnamo tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2022 Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Njombe lilitoa maamuzi kuwa eneo lenye mgogoro ni mali ya marehemu John Aaron Mhavile. Huku nikiwa natambua na ninajua maamuzi ya Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Njombe lilimtangaza marehemu John Aaron Mhavile kuwa mmiliki halali wa maeneo hayo. Nilienda Kwenye mkutano wa Paul Makonda, na nilipopewa nafasi niliweza kusema kuwa Joyce John Mhavile ameninyang'anya mashamba hayo, hali ya kuwa nikijua kuwa mahakama ilishatoa maamuzi nami ni mmiliki
Nani?
Nani ni mmiliki halali. Ndugu wanahabari, kwa mantiki hiyo ninakiri kuwa yote niliyoongea ni uongo na nilikosea kusema hivyo. Hiyo ni kutokana na msukumo wa watu walionizunguka na kunishawishi niongee hivyo, na kwa vile nikiwa na mgogoro na dada yangu Joyce John Mhavile, nikaweza kuwasikiliza na kuongea hivyo mbele ya mhadhara huo wa tarehe 10 Februari 2024. Baada ya hayo yote, ninakuomba dada yangu Joyce John Mhavile uweze kunisamehe kwa hayo yote niliyoyafanya. Ninajutia kosa nililolifanya na ninaahidi sitoweza kurudia tena. Ni matarajio yangu kuwa ombi langu la msamaha litapokelewa. Natanguliza shukrani za dhati wenu katika ujenzi wa taifa, Esau Simon Mhavile.
Moto.
Ngoja kwanza. Mheshimiwa Rais, hebu tusaidie ufafanuzi kwa sababu muda wetu ulivyopotea hivi tunatamani tupate majibu ya haraka haraka.
Njombe oye! Mheshimiwa Mwenezi, familia Mhavile, Mzee John Mhavile, babake Joyce mkurugenzi wa ITV, na Simon Mhavile ni watu wa tumbo moja.
Ndio. Ndio.
Kwa hawa ni watoto wa baba mkubwa na baba mdogo. Wana kesi ya kifamilia.
Ndio.
Na mimi nimemwambia nimtafute Joyce mwenyewe.
Ndio.
Sisi kama serikali tuone busara ya hilo jambo kwa sababu inavyoonekana baba wa
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.